Yes, alright, karibu sana katika podcast ya Fim Online.
Yeah.
Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari mubashara kabisa ambazo zimekuwa zina trendi hapa Tanzania.
Yeah.
Sasa issue ambayo inazungumzwa sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wapo ambao wanazungumzia kuhusu Lugumi.
Yeah.
Tumeona kwamba yeye pamoja na Chief God Love ni issue ambayo of course imekuwa na trend sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mali ya mapesa ambazo anazimiliki mzee Lugumi.
Yeah. Yeah, tari.
So by the way, tumekuja hapa kuweza kuwafahamisha kuhusu historia ya maisha ya Lugumi, lakini pia kwa vile vitu ambavyo ni unrevealed story kuhusu tajiri huyu ambaye ameweza kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii this time around.
Kabisa mwanangu. Yeah.
Nikianza na mwanangu Dimswati kwa issue ambayo inaendelea sasa hivi kuhusu tajiri huyu wa Kitanzania ambaye anaitwa Lugumi.
Yeah.
Wewe by the way unamfahamu vipi au labda unawaambiaje wa Tanzania kwa kile ambacho kimeweza kutrend?
Okay, Chief Goodlove anaenda kupata kile kitu ambacho ni kikubwa kutokana na mzee. Mzee mwenyewe ni mtu wa mifumo. Mzee yule ni mtu wa system, tutasema hivyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa meeting ambayo yeye kwake ina manufaa makubwa sana. Umeona bwana?
Yes.
Amepata mwaliko kaenda pale kwa mzee. Mzee mwenyewe yuko very humble. Umeona bwana? Akanamwambia nakutuma nenda ukawanyooshe. Kwa hiyo yeye katumwa aje kutoka kule kuja kutunyosha vijana tujue nini maana ya maisha na pesa zinatafutwaje. Ni miongoni mwa watu ambao anapenda vijana wafanikiwe kwenye maisha. Yeah. Na sasa hivi kitu ambacho kinacho trend, watu wengi wameacha wamebaki wanashangaa tu kwamba jamaa maisha anayoishi yamekuwa very expensive kulingana na yale magari.
Yeah.
Unajua watu wengi wanachobishana ni magari. Umeelewa?
Yes.
Kitu ambacho kinazungumziwa mitandaoni ni yale magari jamaa ambayo anamiliki. Na kile neno, kuna neno fulani watu walinukuu kwamba kuna kitu kimoja ni V8 ile pale, mchizi anaona ile kwake sio gari. Umeona, alafu kuna wasanii baadhi wanatamba nayo. So ni kitu ambacho watu wanajiuliza kama V8 kwake sio gari, inakaaje rafiki yangu?
Na ukiangalia sehemu ambayo yeye anahifadhia magari, mwanangu, unaweza pale ukaishi. Yaani ukampeleka demu wako aka appreciate kwa sababu kuna manini yani ma AC au sio bana. Kwa hiyo ni mtu ambaye kajipata na amekuwa anawaambia vijana kwamba wahangaike, pesa zipo. This time around amekuwa ameweza kushow off. Ameweza kuonyesha mali zake, na issue kubwa ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawamfahamu kwamba anatokea wapi, historia yake kwamba ni mtu wa wapi, lakini ukiangalia ni mtu ambaye asili yake ni pale mkoani Mwanza, lakini pia alikuja jijini Dar es Salaam na akawa anafanya kazi ya shoe shine, yani kwamba ushonaji pamoja na utengenezaji viatu.
Yeah. Mwanza Msukuma yule. Yeah.
So mara ya kwanza alianza from the scratch, lakini baadaye tukaona kwamba aliingia katika mifumo ya kiserikali na kuanzisha kampuni mbalimbali na katika serikali ya rais wa awamu ya nne, Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Yeah. Kikwete. Yeah.
Ni ukitaja jina la Lugumi unazungumzia watu ambao walikuwa katika system na walifanya makubwa mengi, na pia anatazamwa kama tajiri mkubwa.
Kabisa.
Na issue kubwa ambayo nyingine watu wanashindwa kuielewa ni kuhusu safari ya anaitwa Chief God Love nyumbani kwa Lugumi.
Yeah.
By the way, wewe unaizungumziaje kwamba kwa wale ambao walikuwa wanaamini kwamba Chief God Love maybe hana mshiko na sasa hivi kaweza kuwaonesha watu kwamba ana hang out na matajiri? Kwa upande wako unaizungumziaje issue ya God Love pamoja na Lugumi?
Of course mchizi Goraki tunafahamu kwamba mchizi anamiliki kijiji, eh? Ana kijiji chake, yani kiufupi, na wanamu appreciate. Umeelewa, ni mchizi ambaye ana mawe. Sasa yeye ameenda kumtembelea, amepata ofa ya kwenda kumtembelea mheshimiwa, umeona, kwake, na alipewa zawadi ya perfume.
Yes.
Yeye ile ni perfume, ameenda kumtembelea mchizi. Yeye mwenyewe akakiri kwamba yeye ana maisha mazuri, it means kwamba lakini yule mzee ana maisha kushinda yeye. Umenielewa? Yaani alivyoenda pale mwenyewe anaona kweli huyu mzee anaishi. Yeah.
Okay, mimi nizungumzie tu kwamba Chief God Love kuna wale ambao walikuwa wanaamini mshikaji ana mkwanja, au sio?
Yeah.
Na ni issue ambayo wengi wanamuona kama anadanganya hivi mtandaoni akiwa kama motivation speaker na amekuwa anazungumza vitu vingi all the time.
Kama yeah.
Lakini this time tumeona kwamba ameonyesha video ambayo watu wengi sasa hivi wameweza kumwamini kuona kwamba hang out na baadhi ya mastaa matajiri kama vile Lugumi, na kweli mshikaji kaokota perfume, lakini pia kuna mtonyo ambao alijiwa na Lugumi.
Yeah, kabisa, kabisa. Yeah.
So of course inaonyesha kwamba Chief God Love yupo kwenye system ya watu ambao wana hela. Mimi mwenyewe of course first time niliona kama mshikaji anadanganya hivi, maybe ni motivation speaker, ni content creators ambaye hana kitu, lakini finally tumeona kwamba mshikaji anaweza kuexpose vitu mbalimbali, hata vitu ambayo kaifanya nyumbani kwa Lugumi tumeona kwamba amepelekwa kwenye garage ile sehemu ya magari, lakini pia akaonyesha pia msafara wake.
Kabisa, yeah. Yeah. Watu wakadhani ni nini ile? Yeah.
Kwa hiyo Chief God Love huwa unamzungumziaje?
Of Course, kwanza ni mtu ambaye ni inspiration kwa vijana. Umeelewa? Ni mtu fulani ambaye ni motivation. Umeelewa? Yaani tunatazama sana video zake nyingi mtandaoni, ni mtu ambaye ana inspire, yes, ana inspire vijana, tunapenda, unaelewa?
Yeah, TikTok.
Kwa sababu ndoto ya kila kijana ni kuishi maisha mazuri. So na uwezo kufika maisha mazuri pasipo effort.
Of course.
So ni mtu wa maana sana yenyewe anasema. Yeah.
Right now guys ni kwamba tumeona mzee Lugumi ametengeneza chemistry na yupo na Chief God Love, anamchukulia kama mwanaye.
Chief God Love, yeah.
Kwa hiyo tunaona kwamba huenda Lugumi akawa karudi katika watu ambao wanakuja kuwa inspire vijana, na siku nyingine tunamhitaji hapa aweze kuja katika ofisi zetu za Fim Online tufanye naye interview, kwa sababu yule ni mzee wetu Lugumi, anaweza kusupport vijana.
Kabisa. Kabisa. Yeah, na anabaya, yes, anabaya.
Na pia kingine ambacho tunahitaji tupate historia yake, kwa sababu huenda tukapata mafunzo mbalimbali.
Yeah.
Na kitu cha kuongezea ni kwamba Lugumi alikuwa ni Mkristo, lakini baadaye akabadili dini na kuwa Muislamu.
Kabisa. Yeah.
So niseme tu nilikuwa na mwanangu hapa VIP, very important person, anaitwa Dim Swati, na hii ni podcast ya Fim Online.
Yeah. Kabisa.
Cha kufanya ni subscribe, lakini pia ku turn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata video kali kama hizi.
Yeah.
So guys, bye bye, ciao.